Fikiria kuposti video za kuchekesha mtandaoni, halafu mahakama inakuamuru uoane na huyo mwenza wako wa TikTok ndani ya siku 60. Hilo ndilo lililotokea kaskazini mwa Nigeria na limezua gumzo kubwa mtandaoni. Katika jimbo la Kano, bodi ya Hisba, polisi wa maadili ya Kiislamu, imetangaza kupanga ndoa kati ya Idris Mai Wushirya na Basira Yar Guda, wachekeshaji wawili maarufu wa TikTok wenye wafuasi zaidi ya milioni 1.5. Kosa lao ni lipi? Ni kuposti video ambazo mamlaka zinasema ni zisizo na maadili, zikionyesha matendo ya kimahusiano ambayo yanadaiwa kukiuka maadili ya Kiislamu. Mahakama ya mwanzo ikaamua wafunge ndoa ndani ya siku 60. Basira Yar Guda anayejulikana kwa ucheshi na kujiamini, ana ulemavu wa udumavu wa mwili, lakini amekuwa mfano wa ujasiri na furaha kwa mashabiki wake. Idris Mai Wushirya, mwigizaji mwenza kutoka Kano, naye ni maarufu kwa vichekesho vyake vyenye kejeli na ukweli wa maisha ya kila siku. Wakiwa pamoja wameunda moja ya akaunti za TikTok zinazotazamwa zaidi kaskazini mwa Nigeria. Lakini sasa umaarufu wao umegeuka kuwa changamoto ya kisheria. Kamanda wa Hisba Sheikh Aminu Daurawa amesema hakuna atakayelazimishwa kuoa au kuolewa. Mazungumzo ya familia zao bado yanaendelea na uchunguzi wa kiafya na matumizi ya dawa za kulevya utafanywa kabla ya hatua yoyote ile. Lakini hoja hapa ni hii. Je, hii ni vita kati ya uhuru wa mitandao na misingi ya dini, kati ya vijana wabunifu na nguvu za udhibiti wa maadili? Swali linabaki, je, wasanii wa mitandao wanapaswa kuadhibiwa kwa maudhui yanayokwaza tamaduni au imani, au sanaa na ucheshi viwe huru hata katika jamii zenye misingi ya kidini?